Takwimu hiyo imetolewa na afisa ustawi wa jamii wa mkoa huo ndugu Musa Haji Kesi wakati wa kongamano lililozungumzia vitendo vya udhalilishaji lililoandaliwa na jumuiya ya wanafunzi wa skuli za sekondari waliosoma Marekani kupitia mradi wa YES, yani Zanzibar Yes Alumni Association, lililofanyika kituo cha elimu mbadala Raha Leo. Amesema takwimu hizo zinawahusu vijana waliopeleka taarifa zao katika kituo cha mkono kwa mkono, lakini wapo waliofanyiwa vitendo hivyo bila kutolewa taarifa kwenye kituo hicho na kesi zao kusuluhishwa mitaani.
Pengine kila baada ya miezi 3 tupate wanawake 15 kwa mwaka, tutakuwa na high percentage ya wanawake ambao washafanyiwa vitendo vya udhalilishaji. Tayari kila mmoja ahusike kupinga vitendo vya unyanyasaji na udhalilishaji.
Rais wa jumuiya ya wanafunzi hao ndugu Saidi Ali ameeleza kuwa lengo la kuanzishwa kwa jumuiya hiyo ni kuihamasisha jamii kuwa na moyo wa kujitolea na kuelewa umuhimu wake katika maendeleo ya nchi, na kusema imefanikiwa kusaidia masuala ya masomo kwa wanafunzi wa skuli mbalimbali Unguja na Pemba.
Sasa kwanza jamii ielewe nini kujitolea, wawe na mwamko wa kujitolea katika jamii. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa, yani ni tarajio letu kubwa sana, yani jamii ielewe nini kujitolea. Baadaye shughuli nyingine zote ambazo sisi tutazifanya waungane na sisi, yani washirikiane na sisi, au hata kama sisi hatutakuwepo katika hiyo sehemu ya kufanya hiyo shughuli husika, basi jamii iwe tayari kuisaidia jamii, yani jamii iwe tayari kujisaidia.
Katibu mkuu wa jumuiya hiyo ndugu Msimu Ali amewashukuru wenyeji wao wanapokuwa Marekani kwa mashirikiano mazuri wanayowapa, jambo ambalo linawapa wepesi wa kutekeleza jukumu lao la kusoma.
Wito wangu ni kubadilisha jamii ya Kizanzibari, ibadilishe ideology, ibadilishe kwamba yani mtoto katika umri wake wa kukua ni umri ambao anajifunza mambo mengi.
Ripoti ni ya Shahaji wa ZBC.